العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu katika kusoma hii risala ya Al-Allama Al-Mufassir Al-Usuli Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala wa iyyahu, risala ambayo inaitwa Risalatun fil hathi ala ijtima'i kalimati almuslimin, Risalatun fil hathi ala ijtima'i kalimati almuslimin, risala ya mahimizo ya kukusanyika neno la Waislamu, wa dhammi tafarruqi wal ikhtilaf, na kubezwa kufarakiana na ikhtilaf. Katika darasa ya jana tuliishia katika kipengele ambacho kinasema wa kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusi man yab'athuhu lidiayati lidini lislam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuhusia yule ambaye anamtuma lidiaya lidini lislam, kwa ajili ya kulingania dini ya Uislamu, wa taalimi alsharai, na kufundisha sheria. Fayaqul, alikuwa anasema sallallahu alayhi wasallam, bashiru, wabashirieni, yani wabashirieni watu katika kheri. Bashiru, wabashirieni watu katika kheri, wavuteni katika kheri kwa maneno mazuri, maneno laini. Wala tunafiru, na wala msije mkawakimbiza watu kwa kutumia lugha ambazo si nzuri, maneno ambayo sio mazuri. Wayassiru, na fanyeni wepesi, wafanyeni wepesi wale ambao mnawalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dini ni nyepesi. Wala tuassiru, na wala msitie uzito, msiwatie uzito watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanasema ahlul ilm, mfano yule ambaye anakusanya zaka hatakiwi kuwatia watu katika jambo la kutoa zaka. Mfano akawa anataka kuchukua ile mali ambayo ni bora zaidi, ambayo mtu anaitizama na anaiangalia, hapo atamtia mtu uzito. Watatawau, na kuweni wamoja, wala takhtalifu, na wala msikhtalifiane. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawahusia wale ambao wanalingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanafundisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, wala takhtalifu, na wala msikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, zitatofautiana nyoyo zenu.
Na hapa yanazungumziwa maswala ya kunyosha safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika jambo la kunyosha safu watu wasitofautiane, isitokee ikhtilafu. Ikitokea ikhtilafu baina yao katika jambo la kunyosha safu, itakuwa ni sababu ya kukhtalifiana nyoyo zao. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanaghafilika nalo, hawajui ya kwamba kunyosha safu ni sababu ya kuunganisha nyoyo na kutofautiana katika safu ni sababu ya kutofautiana nyoyo. Kuna baadhi ya watu akiambiwa sogea kidogo au rudi nyuma kidogo, anakasirika, anachukia, wakati anafundishwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii sunna ina faida kubwa. Katika faida zake ni kuunganisha nyoyo za Waislamu ambao wamesimama katika safu wanamwabudu Mola wao. Na katika madhara ya kutokutekeleza hii sunna ni kutofautiana nyoyo za Waislamu. Fa akhbara anna al-ikhtilafa adh-dhahir, akaelezea kwamba ikhtilafu ya dhahir, ikhtilafu ya nje, mfano katika jambo la safu, sababu likhtilafi albatin, ni sababu ya kutofautiana ndani, yani katika nyoyo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ahlaka alladhina min qablikum katharat masailihim, hakika ahlaka alladhina min qablikum, imeangamiza wale waliokuwa kabla yenu, katharat masailihim, maswali yao mengi, min ghairi haja wala dharura, pasina haja wala pasina dharura. Hichi ni kitu ambacho kiliwaangamiza wale waliokuwa kabla yetu. Waliambiwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mchinje ng'ombe, wakaanza kuuliza maswali mengi, ni ng'ombe yupi, wa aina gani? Wakati wangechukua ng'ombe yoyote wakamchinja, wangetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya taannut wa tashaddud wakawa wanauliza maswali kama haya, na kila wakiuliza wanakaziwa, uzito na kuja. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao kwa manabii wao, kuasi manabii wao, kuwakhalifu manabii wao, ilikuwa ni sababu ya kuangamia wale waliokuwa kabla yetu. Wa kullu hadhihi alahadith fi sahih, hizi hadithi zote hizi zipo katika sahih, yani katika Sahih Bukhari au katika Sahih Muslim. Kama tulivyoeleza jana, tukasema isipokuwa hadithi moja, hiyo haipo katika Sahihain. Watawatara anhu sallallahu alayhi wasallam annahyu anil khuruji ala wulati al-umur, yamekuja kwa wingi kutoka kwake sallallahu alayhi wasallam annahyu anil khuruji ala wulati al-umur, makatazo ya kutoka kwa watawala, makatazo ya kutoka kwa watawala yamekuja kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
kutoka kwenye utii wao, kutoka kwenye kuwasikiliza. Hili ni jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasam'i wat-ta'a lahum, wasam'u wat-ta'a lahum, na kuwasikia. Wasam'i wat-ta'a lahum, na kuwasikia na kuwatii. Wa in zalamu wa asaw. Watawatara anhu sallallahu alayhi wasallam annahyu anil khuruj ala ulati al-umuri was-sam'i wat-ta'a lahum wa in zalamu wa asaw, na kuwasikiliza na kuwatii wao, yani watawala. Wa in zalamu wa asaw, hata kama watafanya dhulma, hata kama watamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu hayo maasi hayafikii kuwatoa katika dini ya Uislamu. Mfano wakawa walevi, wanaua watu, wanadhulumu, haitakiwi kutoka kwenye utii wao wale watawala wa Kiislamu, wale viongozi wa Kiislamu. Na wanaokusudiwa hapa ni watawala wa nchi na wale ambao wako chini yao, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo. Haitakiwi kutoka kwenye utii wao na kutoka kwenye kuwasikiliza, hata kama watafanya dhulma na watamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu wakifanya hivi, hiyo inakuwa ni sababu ya kuleta vurugu katika nchi za Kiislamu, itakuwa ni sababu ya kukosekana amani katika nchi za Kiislamu, kama ilivyotokea sasa hivi katika nchi mbalimbali, na wote ni mashahidi. Baada ya watu kutoka kwenye kuwatii viongozi wao na kuwasikiliza viongozi wao, ikawa imekosekana amani, ikamwagwa damu, ikaingia vurugu na ikhtilafu, na Waislamu wakawa makundi mbalimbali yanayogombana, yanayohasimiana. Wama dhaka, halikuwa hilo illa lima fi lkhuruji alayhi min ash-sharri al-azim, halikuwa hilo isipokuwa kwa yale yaliyokuwemo fil khuruji alaihim, katika kutoka kwao, min ash-sharri al-azim, katika shari kubwa. Kutoka kwenye kuwatii viongozi kuna shari kubwa, kuna fitina kubwa, kuna tafaruku kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hili jambo. Haina maana ya kwamba tuwasapoti katika maasi yao au katika dhulma zao au katika uovu wao, haina maana hiyo. Uovu haukubaliki ukifanywa na yeyote, mtawala usio mtawala, isipokuwa mtawala anatakiwa nasihiwe na ahofishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aache yale ambayo anayafanya katika maasi na maovu na katika dhulma. Akisikia alhamdulillah, kama hatusikia baada ya kunasihiwa, basi wewe utakuwa umeshafikisha wajibu wako. Endelea kumsikiliza na kumtii katika mambo ya kheri, katika mambo mazuri. Waqad amara Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam biijtima'i almuslimina fi kathiri min alibadat. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ameamrisha kukusanyika Waislamu fi kathiri min alibadat, katika ibada nyingi, kalhaji, kama hija, wal a'yadi na idi, waljumua na ijumaa, waljamaa na jamaa. Kwa nini? Lima fi ijtimai min at-tawadud, kwa sababu ya yale ambayo yanapatikana katika kukusanyika kwao, min at-tawadud, katika kupendana, watawasul, na kuwasiliana, wa adami taqatu, na kutokukatana. Kwa sababu ya haya maslahi makubwa ambayo yanapatikana Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kukusanyika katika hizi ibada. Katika hija Waislamu wanakusanyika, katika Idi Waislamu wanaswali pamoja, waljumua na Jumaa jamaa wanaswali pamoja, kila watu wa mahala kila watu wa mtaa wanakusanyika pamoja, kwa sababu kukusanyika kwao ni sababu ya kupendana, kuwasiliana na kutokukata yale mawasiliano yao. Wanaha Allahu wa rasuluhu anil ghiba, Allah na mtume wake amekataza ghiba, amekataza kusengenya. Wanamima, na umbea, kuchukua maneno huku unapeleka huku kwa ajili ya kugombanisha watu. Wasiaya, asiaya ni kuchonganisha. Wataqatu, na kuvunja mawasiliano. Walkhiyana, na khiyana. Walhasadi, na husda. Walhiqidi, na vifundo na chuki. Wanahwiha, na mfano wake. Lima fiha min alfasadi, kwa sababu ndani yake kuna uovu. Haya mambo ndani yake kuna uovu, ndio maana amekataza Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watashattuti libad, na ni sababu ya kusambaa waja na kuvurugika waja. Badala ya watu kuwa kitu kimoja, wanakuwa ni watu ambao wamesambaa, kila moja na ya kwake. Wa amara bilislahi baina nnas, na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kufanya sulhu baina ya watu, bikulli tariqin, kwa kila njia. Kila njia inatakiwa itumike kwa ajili ya kuwasuluhisha watu, wale ambao wamegombana, wale ambao wamehasimiana, wale ambao wana mizozo. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kufanya suluhu baina yao kwa kila njia. Hatta innahu abaha alkadhiba almutawassala bihi lilislahi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam abaha alkadhiba, ameruhusu uongo, almutawassala bihi lilislahi, ambao ni sababu ya kufikia kutengeneza, lima fihi min as-salahi, kwa sababu islahi ndani yake kuna kheri, kuna faida kubwa. Paki naruhusiwa kusema uongo. Mfano, unazungumza na moja katika wale wanaogombana, unamwambia yani hana shida huyu ndugu yako, anakutaja kwa kheri, anakuombea dua, hana shida yoyote. Hata kama haujamsikia anaomba dua, haujamsikia anamtaja kwa kheri, inaruhusiwa kusema uongo kwa ajili ya kuwatengeneza na kuwaunganisha hawa watu. Na ukikutana na mwingine leo unamwambia hivyo hivyo, yeye hana shida, hasira zimeisha, yale yaliyotokea nasema ilikuwa ni masuala ya kibinadamu, hasira ilizidi akashindwa kujidhibiti, ndio maana akazungumza yale aliyoyazungumza. Kwa hiyo yuko tayari myazungumze, myamalize. Tayari kila moja umeshamvuta katika suluhu na katika kuwa kitu kimoja na kusameheana, na mwishoni utakuta watu wanakutana, wanazungumza, yanaisha na wanasameheana. Haya yote ni kwa ajili ya kutengeneza umoja wa Waislamu, Waislamu wa kitu kimoja, wao ni watu ambao wanapendana, wanahurumiana. Wa biljumla, na kwa ujumla, faman taammala sirata rasuli sallallahu alaihi wasallam fi muamalati lilkhalqi, kwa ujumla, faman taammala sirata rasuli sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuzingatia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi muamalati lilkhalqi, katika kuamiliana kwake na viumbe, muslimihim wa kafirihim, muislamu wao na kafiri wao, qaribihim wa baidihim, wa karibu wao na wambali wao, min lini lijanib, katika kuwa laini, Wasamahati tama, na kusamehe. Walkhulqi alazim, na tabia kubwa. Bilafwi an ahli aljaraim, kwa kuwasamehe wenye madhambi. Wa taalifi alkhalqi, na kuwaunganisha watu. Lidukhuli fi dini lislam, kwa ajili ya kuingia katika dini ya Uislamu. Wa i'tai almuallafati qulubuhum, na kuwapa wale ambao wanaunganishwa nyoyo zao, wanakomazwa nyoyo zao. Liuslimu, ili waweze kusilimu. Wa yaqwa imanuhum, na iwe na nguvu imani yao. Wa tarkihi kulli ma fihi, na kuacha yote ambayo, wa tarkihi kulla ma fihi, na kuacha yote ambayo ndani yake tamthirun, ndani yake kuna kuwakimbiza watu katika dini. Hatta innahu sallallahu alayhi wasallam yatruku al-afdal al-akmal, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaacha kitu ambacho ni bora, ambacho kimekamilika. Wayafalu ma dunahu, na anafanya la chini yake. Muraata liqulubi lkhalqi, kwa ajili ya kuchunga nyoyo za watu. Hayo yote alikuwa anayafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuwaunganisha Waislamu. Anaacha kitu ambacho ni bora, anafanya cha chini yake kwa ajili ya kuwaunganisha watu, ili watu wakomae katika dini yao. Ukifika muda wa kuambiwa na kutekeleza hichi ambacho ni bora, watatekeleza hichi ambacho ni bora na hichi ambacho kimekamilika. Ndio maana wanasema ahlul ilmu ya kwamba kama unakaa na watu ambao hawafahamu nyingi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapendeza kwa ajili ya kuwavuta katika dini kuacha baadhi ya sunna mpaka watakapofundishwa na kufahamu, mpaka watakapowafundisha na kuwaelewesha. Kwa sababu ukiingia katika kuitekeleza moja kwa moja hali ya kuwa hawafahamu, hawaelewi, itakuwa ni sababu ya kuleta mkanganyiko baina yao. Wanaweza wakadhania kwamba umeleta jambo jipya, umeleta dini mpya. Kwa hiyo unasubiri kwanza, unawasomesha, unawaelewesha, wakishafahamu wote pamoja mnaingia katika kutekeleza suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, Waislamu wengi hawafahamu suna ya kuswali na viatu. Baadhi ya vijana kwa pupa ya kupenda kutekeleza sunna haangalii kwamba watu hawajui, moja kwa moja anaingia katika kutekeleza sunna. Anawasalisha watu na viatu vyake msikitini, watu wanashangaa, wanapata uzito sana katika nafsi zao. Angesubiri akawafundisha kwanza, angeunganisha nyoyo zao. Kama walianza kumpenda na kuwa karibu naye ili waweze kujifunza dini yao, inawezekana wakaanza kukimbia na kuondoka na kuona kwamba huyu hatumuelewi. Haya ni mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa yazingatie, mwanafunzi anatakiwa yazingatie, talibul ilmu anatakiwa azingatie mambo kama haya. Kuunganisha nyoyo za watu na kukusanya nyoyo za watu ni katika mambo muhimu ambayo tumehimizwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana mpaka amezungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na wanachuoni wengine kwamba kama unawasalisha watu ambao wanaamini ni lazima kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim katika swala, na unakusudia kuwalingania, na kuwavuta katika sunna, na wakakutanguliza wewe imamu, hakuna ubaya kudhihirisha kwa nia hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia sala yake alikuwa anadhihirisha baadhi ya adhkari ambazo huwa zinaletwa kwa siri kwa ajili ya kuwafahamisha masahaba wake kwamba kuna dhikri kama hii hapa inasomwa na inatajwa. Kwa na wewe unadhihirisha kwa nia hiyo kwa ajili ya kuwaunganisha hawa watu, kwa ajili ya kuwavuta katika sunna, katika kheri. Unaweza ukaacha kudhihirisha ukasababisha mtafaruku baina yao, mpaka wengine wakadhania kwamba swala sio sahihi na wakarudia swala baada ya jamaa. Jambo la da'wa ni jambo ambalo ni kubwa. Anatakiwa mtu ambaye anaingia katika da'wa au ni mtu ambaye ana maarifa, ili aweze kujenga jamii, si akaiharibu jamii. So lengo ni kuwavuta watu katika kheri. Njia yote ambayo inawezekana kutumika na ikawa ni njia ya halali, njia ambayo ipo katika sunna, kuitumia ni katika mambo mazuri. Waqad hamma fi bunyani al-Kaaba ala qawaid Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipupia kuijenga al-Kaaba katika misingi ya Ibrahim. Faqala li Aisha radhiyallahu anha, akamwambia Aisha radhiyallahu anha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bijahiliya, la isingekuwa watu wako wametokea karibuni kwenye ujahilia, kwenye ujinga na ukafiri, lanaqadtu alka'bata, ningeibomoa alka'ba, waja'altuha ala qawaid Ibrahim, na ningeijalia katika misingi ya Ibrahim. Mtume alipopia kuibomoa airudishe katika misingi ya Ibrahim, lakini ikahofia kwamba kuna watu wamesilimu karibuni, bado imani yao ni dhaifu, bado hawajakomaa, naweza nikafanya hili jambo likaleta mtafaruku na taharuki. Kwa hiyo akawa ameacha kwa ajili ya kulinda ule umoja na mshikamano wa Waislamu. Faman taammala hadha, mwenye kuzingatia hili, arafa annahu sallallahu alayhi wasallam bu'itha bilhanifiyati samha. Mwenye kuzingatia haya ambayo tumeyaeleza atafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa bilhanifiyati samha, ametumwa na alhanifia na mila ya Ibrahim as-samha ambayo ni nyepesi kabisa. Mtume alikuwa na pupa kubwa ya kuwakusanya watu na kuwaunganisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ni mpole, ni mwenye kusamehe kwa ajili ya kuwaunganisha watu na kuwavuta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ipo katika Bukhari, katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba Daus, yani kabila la Daus, wameasi, wamekataa kuingia katika Uislamu, waombee dua. Mtume anaambiwa na masahaba wake, Mtume akawa amenyanyua mikono, watu wakaanza kuzungumza, halakati Daus, Daus wameangamia. Mtume akishawaombea dua hawa wanaangamia hawa. Watu wakadhania Mtume ameshasikiliza maneno yao, anawaombea dua mbaya, anawalani. Mtume akawaombea dua ya kheri, akasema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, waongoze hawa Daus na walete.
Wakawa wamesilimu na wakawa wameingia katika Uislamu. Hii yote ni katika pupa ya Mtume alayhi salatu wasalam kuwaleta watu katika dini, katika kheri, pamoja na kwamba walikuwa wanaudhi, walikuwa na kera. Akasema, Allahumma hdi dausan wati bihim, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, waongoze Dausi na walete. Wakawa wamesilimu na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na haya ni katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tujifunze katika kuwalingania watu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni katika wanachuoni ambao waliudhiwa sana katika dawa. Siku moja baada ya maudhi kuzidi, ndugu yake na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akawa anaombea dua mbaya wale maadui wa Sheikhul Islam, akawa na walani ndugu yake na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akamwambia, usiwaombee dua mbaya, pamoja na kwamba wanamuudhi yeye, wanamsumbua yeye, wanamtesa yeye, anawaita katika suna na tauhid. Akamwambia usiwaombee dua mbaya, badala yake sema hivi, Allahumma hab lahum nura, ewe Allah subhanahu wa ta'ala wape nuru, yahtaduna bihi ila alhaqi, waongoke nayo katika haki. Waombee hii dua. Akamkataza ndugu yake kuwalani wale watu. Fa idha alimta dhalika, ukishafahamu hayo, arafta anna min ahammi qawaidi ddin, utafahamu ya kwamba katika misingi mikubwa ya dini, wa ajalli sharai almursalin, na katika sheria kubwa za mitume, annasihata likafati lumma, ni kunasihi umma wote, wasaya fi jam'i kalimati almuslimin, na kutoa juhudi katika kukusanya neno la Waislamu, katika kuunganisha neno la Waislamu, wa husula taalufi bainahum, na kupatikana kuungana baina yao, wa izalat ma bainahum, na kuondoa yale yaliyokuwemo baina yao, min atabaghudhi, katika kuchukiana, watashahuni, kuchukiana, kulumbana, walihan, na chuki. Wa anna hadha al-asla, na huu msingi, min a'zami ma'rufin yu'maru bihi, huu msingi min a'zami ma'rufin yu'maru bihi, ni katika jema kubwa yu'maru bihi, ambalo linaamrishwa, katika jema kubwa ambalo linaamrishwa ni kuwanasihi Waislamu wote kuwa kitu kimoja na kuungana na kuondoa atabaghud watashahun walihan, kuondoa chuki na malumbano baina yao. Wa idaatuhu, na kupoteza huu msingi wa umoja, min a'dhami munkarin yunha anhu, ni katika maovu makubwa yunha anhu, ambayo yanakatazwa. Kupoteza huu msingi ni jambo moja kubwa ambalo ni ovu ambalo linakatazwa. Wa idaatuhu, kupoteza huu msingi, min a'dhami munkar, ni katika munkari mkubwa, yunha anhu, unakatazwa. Wa anna hadha min furudhi al-a'yani lazima, na hili jambo, huu msingi ni katika faradhi za kila mmoja. Al-a'yan ni faradhi za kila mmoja, allazima, ambazo zinalazimu likulli al-umma, umma wote, ulamaiha, wasomi, wa ulatiha, na watawala, wa awamiha, na watu wa kawaida, wote wanalazimika kushikilia huu msingi.
Wa kuwa kitu kimoja Waislamu na kuacha kuchukiana na kugombana na mizozo baina yao. Bali hiya qaida, bali ni qaida, ni msingi. La yatimu al-imanu illa biha, imani haitimii isipokuwa kwa, yani isipokuwa kwa huu msingi. Fatajibu muraatuha ilman wa amala, ni lazima kuchunga huu msingi wa umoja, ilman, katika kuufahamu, wa amalan, na katika kuutendea kazi. Angalia, ni maneno ambayo ni adhimu sana, yani sio inapendeza, sio inapendeza. Fatajibu muraatuha, ni lazima kuuchunga huu msingi, ilman wa amala, katika kuufahamu na kuutendea kazi. Wa innama kana al-amru kadhalik, na jambo limekuwa hivyo, lima fi dhalika min almasalih ad-diniya wad-dunyawiyya, jambo limekuwa hivyo kwa yale yaliyokuwemo huko, min almasalih ad-diniya, katika maslahi ya kidini, wad-dunyawiyya, na katika maslahi ya kidunia. Waislamu wakiwa ni kitu kimoja, yanapatikana maslahi makubwa katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Allati la yumkinu hasruha, maslahi ambayo haiwezekani kuyadhibiti ni mengi. Wa fi idaatihi, na katika kupoteza huu msingi, min almadari ad-diniya, kuna madhara katika upande wa dini, wa dunyawiya, na katika upande wa dunia, ma la yumkin adduha, madhara ambayo haiwezekani kuyahesabu. Falidhalika aqadtu lihadha faslain, kwa ajili hii nimeweka faslu mbili, nimeweka vipengele viwili kwa ajili ya kuzungumzia hili jambo. Yani ameweka kipengele cha kuzungumzia madhara ya mfarakano na ameweka kipengele ambacho kinazungumzia faida za kuwa kitu kimoja Waislamu. Faslu ya kwanza anasema rahimahullahu ta'ala, fi ba'dhi mafasid al-ikhtilaf, baadhi ya madhara ya kutofautiana, watanazu, na kuzozana, watabaghud, na kuchukiana, watahajur, na kuhamana, wa madhariha, na madhara yake. Hichi ni kipengele ambacho ni muhimu, kila moja, mimi na ninyi, azingatie haya maneno ambayo atayazungumza shekhe kwa makini, alafu angalie katika jamii ambayo tunaishi. Angalie, ukiangalia utakuja kuona ya kwamba ikhtilafu, mizozano, mitafaruku, kuchukiana baina ya Waislamu, madhara yake ni makubwa. Anasema rahimahullahu ta'ala, la yastaribu aqilun, hana shaka mwenye akili, anna Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam yanhana an amri min al-umuri, hana shaka mwenye akili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza na jambo katika mambo, illa wa fihi min almafasid al'amma wal khassa, isipokuwa ndani yake kuna madhara al'amma ya wote, wal khassa, na madhara khassa. Ma aujabathu hikmatuhu wa rahmatuhu, ambayo yamewajibishwa na hikma yake na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake na rehma yake anatuamurisha mambo kwa sababu ndani yake kuna kheri na kuna manufaa. Anatukataza mambo kwa sababu ndani yake tukiendea hayo mambo kuna madhara makubwa, kuna madhara ya watu wote na kuna madhara hasa. Fa awwalu madaru tashahun watabaghud walikhtilaf idaa'atu hadha al-asl al-azim. Madhara namba moja ya atashahun Ya kugombana, watabaghud, kuchukiana, walikhtilaf, na kukhtalifiana. Madhara namba moja, idaatu hadha al-asli al-azim, ni kupoteza huu msingi mkubwa wa umoja. Hayo ni madhara namba moja. Wa maasiyatuhu Allah wa rasulahu, na ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, almujib liliqab, kumwasi ambako kunawajibisha adhabu, ni sababu ya kuadhibiwa. Kwa hiyo jambo la pili huko ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alaihi wasallam, maasi ambayo yanawajibisha kuadhibiwa. Na vile vile wahirimanu thawab, na kunyimwa thawabu. Thawabu za umoja tunakuwa tumezikosa. Wa nuqsanu liman, na ni sababu ya kupungua imani, kwa sababu imani inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kugombana, kukhtalifiana, kuzozana ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa imani inapungua. Wa husulu alhasara wal khusran, katika madhara vile vile, wa husulu alhasara ni kupatikana hasara. Hasara ni majuto, kupatikana majuto. Wal khusrani, na hasara. Khusrani ni hasara. Mwanzoni watu wanapoingia katika fitina, katika mizozo, hawaoni madhara, hawaoni madhara, kwa sababu kila mmoja anakuwa kama amelewa hivi, anaona haina shida hapa, tupambane tu mpaka kieleweke. Lakini baadaye, baada ya kuisha fitina, baada ya kuondoka ule ulevi wa fitina, kila mmoja anaona madhara yake, anaanza kujuta, anaanza kuumia, anaona madhara yake, anaona hasara yake. Wa ihmalu ma dallat alayhi alayat alqur'aniyya, na katika madhara ya kugombana ni kuacha yale ambayo yameonyeshwa na aya za Qur'an ambazo zinaamrisha umoja na kuwa kitu kimoja, wal ahadithu nabawiyya, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na katika madhara vile vile, ma yatarattabu alaiha min aliqtitali, ni yale ambayo yanafuatia juu yake, yani juu ya mizozo, kugombana, min aliqtitali, katika kupigana, waliqtisami, kugombana. Naam, tunaendelea. Wa minha, na katika hayo madhara, ma yatarattabu alaiha, ni yale ambayo yanafuatia juu yake, min aliqtitali, katika kupigana. Mpaka muda mwingine migogoro inawapelekea watu paka wanapigana baina yao, na haya yametokea katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wameshikana mikono, kuna watu wametoana damu katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya migogoro baina yao. Wa minha ma yatarattabu alaiha min aliqtitali, na katika hayo madhara ni yale ambayo yanafuatia juu yake, min aliqtitali, katika kupigana, waliqtisamu, na kugombana, walmuwala, na kupendana. Utakuta hawa huku wanapendana kwa sababu wapo kitu kimoja, walmuada, utakuta hawa huku wanapendana kwa sababu jambo lao ni moja, na hawa huku nao wanapendana kwa sababu jambo lao ni moja. Hawa wanawachukia hawa na hawa wanawachukia hawa.
Inapatikana almuwala, kupendana, walmuada, na kuchukiana, allati taj'alu almuslimin, jambo ambalo linawafanya Waislamu firaqa, linawafanya makundi. Kullu fariqin, kila kundi, yuridu nusrata qawlihi, kila kundi linataka kunusuru kauli yake, bihaqi, kwa haki, au batil, au kwa batil. Ukiwaangalia hawa huko wanataka kunusuru kauli yao kwa haki au kwa batil, na ukiwaangalia hawa huko vile vile wanataka kunusuru kauli yao bihaqin au batil. Na hayo ukiangalia unayaona wazi kabisa katika jamii ambazo tunaishi, jamii za Waislamu. Fayahsulu bidhalika min irtikabi alkhata, inapatikana kwa hayo min irtikabi alkhata, katika kufanya makosa, wadhalal, na kufanya upotevu, walhawa, na matamanio, min almafasid alama, katika madhara ya ujumla, walkhasa, na khasa, ma la ya'lamuhu illa Allah, madhara ambayo hakuna anejua ukubwa wake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatarattabu ala dhalik, na inafuatia hayo tarku, wayatarattabu ala dhalika, na inafuatia hayo tarku alhaqi alladhi ma'a almunazi', inafuatia hayo tarku alhaqi, kuacha haqi, alladhi ma'a almunazi', ambayo ipo na yule mtu ambaye unagombana naye. Katika madhara ya ikhtilafu ni kuacha haki ya yule mtu ambaye unagombana naye. Akizungumza haki huwezi kuikubali. Kwa nini? Nusratan lilhawa, kwa ajili ya kunusuru matamanio. Wa bughdan lishakhsi alladhi jaa bih, na kumchukia mtu ambaye amekuja nayo. Kwa sababu unamchukia mtu ambaye amekuja nayo, basi unaikataa hiyo haki. Fayujibu lahu bughdha ma ma'ahu min alhaq, inamwajibishia yeye bughdha, kuchukia, ma ma'ahu min alhaqi, yale aliyokuwa nayo katika haki. Wayahsulu bidhalika wayahsulu bisababi dhalika, inapatikana kwa sababu ya hayo, min alghiba, kusengenyana. Utakuta watu wanasengenyana, wanasemana, wanamima, na umbea. Umbea unakuwa umeenea, kusengenyana kumeenea, wasiaya, kuchonganishana. Ma huwa min akbar almaasi, mambo ambayo ni katika maasi makubwa. Hayo yote yanasababishwa na ikhtilafu. Hawa wanawasengenya hawa, hawa wanawateta hawa, na hayo yote ni katika madhambi makubwa. Mpaka utakuta watu wanaswali jamaa, lakini hawa watu ambao wana mizozo wamenogewa na maneno ya umbea, maneno ya kusengenyana, mpaka watu wanamaliza jamaa. Utakuta watu wapo katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho, watu wamekaa itikafu, watu wanajitahidi kusoma Qur'ani, watu wanajitahidi kufanya kheri mbalimbali. Hawa ambao wanazozana, wao wanahangaika na mizozo. Raha ya kufanya ibada, ladha ya kufanya ibada imeshaondoka. Ile sumu ya fitina inawatafuna. Baada ya swala tu wanakutana, wanazungumza msikitini, wanazungumza, wanazungumza, na wale wengine naye kule nao wanazungumza, wanazungumza, mpaka mwezi wa Ramadhani unaisha, mtu hajamaliza hata juzuu, anashughulishwa na migogoro, anatoa hela kwenye migogoro, kwenye magomvi, hajatoa hela katika kuwafuturisha watu, kuwasaidia watu wenye shida katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak. Wayatahayyaru muridu alhaq, muridu alhuda, Wayatahayyaru muridu lhuda, anachanganywa muridu lhuda, yule mwenye kutaka uongofu katika madhara ya ikhtilafu, wanapogombana watu wa haki, wanapogombana watu wa haki katika madhara ambayo yanatokea. Wayatahayyaru muridu lhuda, anachanganywa muridu lhuda, yule ambaye anataka uongofu. Hasanul qasdi, mwenye makusudio mazuri. Idha kana qalila albasira, anapokuwa na uoni mdogo. Fala yahtadi bisabilihi, haongoki katika njia yake. Wala yadri aya taifataini yattabi'uhu fi qilihi, hajui ni lipi katika makundi mawili yattabi'uhu fi qilihi, analifuata katika maneno yake. Yani yule mtu ambaye, angalieni haya maneno muhimu sana. Ikitokea ikhtilafu baina ya watu wa haki, wote ni watu wa haki, wanagombana, wanarushiana maneno, wanashambuliana. Yule mtu ambaye anataka haki, ana nia nzuri, ana elimu ndogo, anashindwa, atamsikiliza nani? Anashindwa. Akiwasikiliza hawa wanatetea hoja yao, akiwasikiliza hawa wanatetea hoja yao, mpaka anakata tamaa, anavunjika moyo. Sasa nitamfuata nani? Takuwa na nani? Utakuta anahangaika. Haya yapo au hayapo mashekhe? Yapo, yanasababishwa na migogoro na mizozo. Mpaka kuna bwana mmoja alikuwa anazungumza, anasema kwamba katika zama zetu huwezi kujua nani yupo katika haki, yani huwezi kujua. Allah ndo anajua tu, yani Allah mwenyewe ndo anajua, sisi huwezi kujua. Utajuaje katika mazingira kama haya? Utakuta mtu amevunjika moyo kwa sababu hata wale ambao alikuwa anawatarajia ndio wao mfano mzuri katika kuwa kitu kimoja, kupendana, leo wana mivutano baina yao, wanarushiana maneno, wanapimiana tuhuma, shutuma mbalimbali, anashindwa amfuate nani na muache nani. Kwa migongano, ikhtilafu, madhara yake ni makubwa. Sheikh anasema hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajidu sayyi'ul qasdi, wayajidu sayyi'ul qasdi, anapata mwenye makusudio mabaya. Almuttabi'u lihawahu, ambaye anafuata matamanio yake. Majalan, anapata nafasi. Yajulu fihi bi'a'radi alulama, anapata nafasi. Majalan, anapata nafasi. Yajulu fihi, anatamba ndani yake. Bi'a'radi alulama, kwa zile heshima za wanachuoni. Utakuta anawatukana na wabeza, au hamna kitu. Utakuta anazungumza hivi, hawa hamna kitu, hawa ni njaa tu. Anapata nafasi ya kuwatukana wasomi, wasalihin, na watu wema, wa ulati umuri almuslimin, na wale viongozi wa Waislamu. Anakuwa anawasema, anawashambulia kwa sababu ya hii mivutano ambayo inaendelea baina yao. Fayantasibu biqaulihi litaifa, anajinasibisha kwa kauli yake litaifa, kwenye kundi, kwa sababu ana nia mbaya, na kuna makundi mawili yamegombana katika watu wa haki. Kwa hiyo yeye anaungana na kundi moja. Wayatalabbasu bilibasiha, anavaa lile vazi lao. Ala qalbi munafiq, anavaa vazi lao kwa moyo wa mnafiki makar, mwenye vitimbi, mukhadi, ambaye anawahadaa watu. Fayatawassalu bidhalika ila maqasidihi alkhabitha, anafikia kwa hilo kwenye makusudio yake mabaya. Wayabdhur fi qulubi man intasaba ilayhi, na anapandikiza katika nyoyo za wale ambao wamejinasibisha nao, ma yaqdiru alayhi, yale ambayo anaweza, min albudhuri, katika mbegu, Allati tuntiju alkhizya, ambazo zitaleta fedheha, udhalili, walfadhiha, na zitaleta fedheha. Anapandikiza katika nyoyo zao maneno ambayo yanaendeleza fitina na ugomvi. Sheikh anasema walaysa alasafu ala halaki man hadha sha'nu, hakuna masikitiko kwa kuangamia huyu ambaye hili ndo jambo lake. Kuangamia kwa huyu, Sheikh anasema kuangamia kwa huyu sio majuto, kwa sababu kwanza ya asili yake ana nia mbaya. Walaysa alasafu ala halaki man hadha sha'nu, hakuna majuto kuangamia kwa yule ambaye hili ndo jambo lake. Wa hadha ghayatu qasdihi, na hili ndo lengo na makusudio yake. Fa innahu bisabili man halak, yeye yupo katika njia ya wale walioangamia. Huyu hatuwezi kusikitika sana, hatuwezi kuumia na kuhuzunika. Wa innama alasafu, majuto, kulla alasaf, majuto yote, liman yulqi ilayhi sam'ahu, ni kwa yule ambaye anamtegea sikio, wayumakkinuhu min qalbihi, na anampa nafasi katika moyo wake, walubbihi, na akili yake anamsikiliza, wayusghi ilayhi, na anamtegea sikio, dhanna nushahu, hali ya kuwa nadhania anatoa nasaha. Wa huwa fil haqiqa, na yeye fil haqiqa, kiuhakika kabisa, akbaru aduwin ghash, ni adui mkubwa ambaye anafanya udanganyifu. Hadha ba'dhu ma antajahu al-ikhtilaf, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaletwa na ikhtilafu. Haya maneno mmeelewa mashekhe? Kwa katika ikhtilafu utakuta mtu anajichomeka ambaye hahusiki kabisa, isipokuwa nia yake mbaya, anatumia ile ikhtilafu kwa ajili ya kuwaharibu zaidi Waislamu na kuwavuruga zaidi Waislamu, na kuna kundi litakuja kuathirika na maneno yake. Kwa hiyo anatia zile mbegu zake za sumu na fitina. Wa minha, na katika madhara ya ikhtilafu, annahu yastadriju bilmuftariqin, ikhtilafu inawachukua kidogo kidogo almuftariqin, wale waliofarikiana, ila almubaada, kwenye almubaada, kwenye kuwa mbalimbali, yani kila moja na ya kwake. Wa minha, na katika hayo madhara, annahu yastadriju bilmuftariqin, inawachukua kidogo kidogo almuftariqin ila almubaada, mpaka wanakuwa mbali, kila moja na ya kwake. Walmuhajara, na kuhamana, hawa almuftariqin mpaka wanahamana, kila moja na kuwa mbali. Angalia, shekh anasema hatta la yataallama ba'dhuhum min ba'd, mpaka hawajifunzi baadhi yao kwa baadhi. Hawa hawezi wakajifunza kwa hawa na hawa hawezi kujifunza kwa hawa. Mashekh, hamjayaona haya? Naam, hamjayaona haya? Ikhtilafu inaenda inaenda mpaka watu wanakuwa mbali, watu wanahamana. Hatta la yataallama ba'dhum min ba'd, mpaka baadhi yao hawajifunzi kwa baadhi yao. Wala yansahu ba'dhum ba'dha, baadhi yao hawanasihi wengine, baadhi yao hawanasihi baadhi. Hali yao ndio inakuwa hivyo. Kuna kijana mmoja alikuwa ananieleza kwamba ilitokea ikhtilafu msikitini, ikhtilafu moja mbaya. Ile ikhtilafu ilienda mpaka pale jamaa msikitini ikafa, ikabakia watu wachache ambao jambo lao ni moja. Hawa wengine waliobakia wakawa wamehama msikiti, badala ya kuswali katika msikiti wa sunna wakawa wanaswali katika msikiti wa makhurafi. Wakikutana hapa mtaani hawasalimiani, huyu anapita hivi, huyu anapita hivi. Ananambia wakati wako kitu kimoja, msikiti ulikuwa unapendeza, ukiingia msikitini wewe mwenyewe unafurahi, unapenda, lakini baada ya ikhtilafu Baada ya kugombana ikapatikana tadabur, kupeana migongo, watu hawasalimiani, kila mmoja na ya kwake, hana mpango na mwenzake. Wa minha annahu yastadriju bilmuftariqin, na katika hayo madhara ikhtilafu inawachukua kidogo kidogo almuftariqin, waliofarikiana, ila almubaada, mpaka wanakuwa mbali, walmuhajara, na wanahamana, hatta la yataallama ba'dhuhum min ba'd, mpaka hawajifunzi baadhi yao kwa baadhi, wala yansahu ba'dhuhum ba'dha, wala hawanasihi baadhi yao baadhi. Hakuna kunasihiana tena, kila mmoja na mambo yake. Fayadhi'u min almasalih, yanapotea katika maslahi, allati hum bisadadiha, maslahi ambayo hum bisadadiha, wao walikuwa katika njia yake. Bisadadiha maana yake fi sabiliha. Fayadhi'u min almasalih, yanapotea katika maslahi, alladhi ambayo hum bisadadiha, wao bisadadiha, ay bisabiliha, yani walikuwa katika njia yake. Yale maslahi ambayo ndo walikuwa wanaenda kuyatengeneza, kuyakamilisha, yanakuwa ni yenye kupotea, kwa sababu kila mmoja ameshakuwa na mambo yake, hawako kitu kimoja tena. Fayadhi'u min almasalih allati hum bisadadiha, yanapotea maslahi ambayo wao walikuwa katika njia yake. Kulikuwa kuna mikakati wameweka, tufanye hili, tufanye hili, tufanye hili. Baada ya kugombana, ile mikakati yote inakufa, ile mipango yote inakufa, yale maslahi yanapotea. Fayadhi'u min almasalih allati hum bisadadiha, yanapotea maslahi ambayo hum bisadadiha, wao walikuwa katika njia yake. Lau kanu mujtami'in, kama wangekuwa kitu kimoja wangeyafanya yale maslahi, lakini baada ya kugombana yale maslahi yanapotea. Fayadhi'u min almasalih allati hum bisadadiha, yanapotea katika maslahi ambayo wao wapo katika njia yake. Lau kanu mujtami'in, lau wangekuwa wamekusanyika. Ma huwa min ahammi alwajibat, mambo ambayo ni katika wajibu muhimu. Wa akbar alqurubat, na ni katika qurubati za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni kubwa. Wa ajalli taati, na katika taa ambazo ni kubwa. Ila ghairi dhalika, na mengineyo. Min tam'i a'daihim, katika adui yao kuanza kuwatamani. Litafarruqi kalimatihim, kwa sababu ya kusambaa neno lao. Watashattuti amrihim, na kwa sababu ya kusambaa jambo lao. Tunaona mashehe, hayo ndo madhara ya ikhtilafu. Sasa baada ya kuyasoma haya madhara, angalia katika jamii ya Waislamu utayaona yako wazi. Angalia katika taasisi mbalimbali, katika misikiti mbalimbali utayaona haya madhara yako wazi. Katika vituo mbalimbali utayaona haya madhara yako wazi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza ikhtilafu kwa sababu ina madhara makubwa, haina kheri, haina baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha umoja na kuwa kitu kimoja, wakunu ibadallahi ikhwana, kwa sababu kuwa kitu kimoja faida yake ni kubwa, kuna maslahi makubwa, alkhasa wal amma. Inatosha katika kuonyesha madhara ya kukhtalifiana kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala tanaza'u, wala msizozane, wala tanaza'u, wala msizozane, fatafshalu, mtafeli, yani maslahi yenu hawezi yakatimia katika dini na dunia. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, na nguvu yenu inaondoka, mnakuwa hamna nguvu. Kama nilivyowaambia, kuna baadhi ya misikiti imesambaratika kabisa kwa sababu ya ikhtilafu. Tumalizie kipengele cha faida za kuwafikia na Waislamu. Faslun fi fawaidi ittifaqi almuslimin, fi fawaidi ittifaqi almuslimin, faida za kuwafikiana Waislamu, wa tahabihim, na kupendana kwao, Wasayu fi dhalik, na kupupia katika hilo. Mashaka, tusisinzie. Kuna watu wanasinzia leo, tunasoma mambo muhimu sana yani. Kuna watu wanasinzia, hebu tusogee hapa karibu, tusogee huku yani, tusogee hapo, muda unaisha. Yani katika mada ambazo haitakiwi kabisa usinzie ni hii mada, ni hii maudhu, kwa sababu ikhtilafu sasa hivi imeenea kila sehemu. Niambie, ni msikiti gani ambao umesalimika na ikhtilafu? Ni akina nani ambao umesalimika na ikhtilafu? Wewe niambie. Mimi naangaliaga misikiti mingi hapa Singida mjini, vijijini, ikhtilafu zimejaa. Kuna msikiti mmoja hapa mjini ndio umezidi katika ikhtilafu, yani mpaka unauhurumia msikiti na kituo na watu wake, yani mpaka ukipitia hapo unakaribia kulia, hali ilivyokuwa mbaya. Ikhtilafu ni mbaya hata nyumbani kwako. Ukishakuwa ni ikhtilafu na mke wako mara kwa mara na wazazi wako mara kwa mara, kuna kheri nyingi zinaondoka na madhara mengi yanapatikana. Wa hadha huwa almatlubu, na hili ndo jambo lenye kutakiwa, almaqsudu, lenye kukusudiwa, alladhi jara alkalamu liajlihi, ambalo maneno yamepita kwa ajili yake. Jambo la kuwa kitu kimoja na kupendana ndo makusudio hasa ya hii risala. Alhathu ala ijtimai kalimati almuslimin, mahimizo ya kuwa moja neno la Waislamu. Wa dhammi atafarruqi wal ikhtilaf. Wa huwa almaqsidu alladhi, na ni maksudio ambayo, wa huwa almaqsidu alladhi, ni maksudio ambayo fihi yarghabu almuslihun, ni maksudio ambayo wanayapenda almuslihun, wenye kutengeneza, wale wenye kutengeneza dini yao, wenye kutengeneza akhera yao, wanapenda ittifaq, kuwa kitu kimoja. Wa ilayhi shammara almushammirun, na kwenye haya makusudio wamejitahidi wenye kujitahidi. Wa bihi tanafasa almutanafisun, na kwenye hili jambo wameshindana wenye kushindana. Watu wa kheri wanashindana katika kuwakusanya Waislamu katika dini ya Allah, katika sunna na katika tauhid. Walimithlihi falyamal alamilun, na kwenye jambo kama hili wafanye wenye kufanya. Lima shtamala alaihi, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake, min almasalih alazima, katika maslahi makubwa, walmuhimmat aljazima, na mambo muhimu makubwa. Wa biljumla, na kwa ujumla, fajamiu almafasid, madhara yote, allati dhukirat, ambayo yametajwa ya ikhtilafu, wallati lam tudhkar, na ambayo hayajatajwa, fi mafasidi tahajub, katika madhara ya kuhamana, watabaghudhu, na kuchukiana, watadabur, na kupeana migongo kwa sababu ya chuki na uadui. Bihadha al-amri, hayo madhara yote kwa hili jambo la kuwa kitu kimoja na kupendana, tazul, yote yanaondoka. Waislamu wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa ni wenye kupendana, yale madhara yote ya ikhtilafu ambayo tumeyataja yanaondoka, yote yanaondoka. Watasilu bisahibiha ila kulli khairin, watasilu bisahibiha ila kulli khairin wataul, naye anamfikisha muhusika wake ila kulli khairi, katika kila khairi, wataul, naye anamrejesha katika kila khairi. Fihi tahsilu lkhairat, ndani yake kuna kupata khairi. Watanzilu lbarakat, na zinashuka barakati mbalimbali, zinashuka barakati kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watustajabu da'wat, na dua zinajibiwa. Watubaddalu as-sayiat bilhasanat, na yanabadilishwa maovu kwa mazuri. Hizi zote ni katika faida za kuwa kitu kimoja na kuungana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa biittifaqi kalimati almuslimin, na kwa kuafikiana neno la Waislamu, yajtamiu shamlu ddin, linakusanyika jambo la dini, umoja wa dini unakusanyika. Wayahsulu lahum bidhalika, na inapatikana kwao kwa hayo. Wayahsulu lahum, inapatikana kwao, bidhalika, kwa hayo, fil ardi, katika ardhi, alizzu, wanapata nguvu katika ardhi, watamkin, na kumakinisha, yani kupata nguvu, wanapewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa ni watu wenye nguvu, watu ambao wanatisha, wana haiba. Wayahsulu lahum bidhalika, inapatikana kwao kwa hayo, fil ardi, katika ardhi, alizzu, utukufu, watamkin, na kumakinisha, ni kupewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihi yazidu lislam, na kwa umoja Uislamu unazidi, wal imani, na imani inazidi. Lianna al-imana inda ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu imani kwa watu wa sunna qaulun wa amal, ni qauli wa amal. Yazidu bitaa, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqusu bil ma'siya, na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ittifaqi ni taa na ni kheri, kwa ni sababu ya kuzidi imani, ni sababu ya kuzidi Uislamu, na ni sababu ya kuendelea Uislamu, ni sababu ya kuendelea da'wa. Lakini ikhtilafu ikiingia ni sababu ya da'wa kurudi nyuma, alafu watu wanakosa hamu ya kuendeleza dini yao, wanakosa hamu, kila mmoja anakuwa na ya kwake. Ukimwambia mtu toa basi katika kheri, anaona nitoe nini yani? Nyi wenyewe walimu mnagombana, nitoe nini? Nitoe nini yani? Nyi wenyewe kila siku migongano, kila siku vurugu, kila siku mnalumbana, nitoe nini? Watu wanavunjika moyo, dawa inasimama. Wasayu fi hadha, na kutoa juhudi katika hili jambo la kuwa wamoja, min akbari taati, ni katika taati kubwa. Fayazidu bihi liman, inazidi kwayo iman, darajat, imani inazidi darajati, daraja nyingi. Wabitaaluf, na kwa kuungana, walijtimaa, na kukusanyika, yahsulu taawun ala jamii khisali albirri wattaqwa, inapatikana ataawun, kusaidizana, ala jamii khisali albirri, katika mambo yote mema, wabitaaluf, na kwa kuungana, walijtimai, na kuwa kitu kimoja, yahsulu taawun, inapatikana kusaidizana, ala jamii khisali albirri wattaqwa, katika mambo yote ya kheri na uchamungu, wal khairi, na kheri. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika nyingi katika minong'ono yao. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika mingi katika minong'ono yao. Minong'ono ya watu ambayo inaendelea mingi haina kheri, kwa sababu utakuta ni umbea, kusemana, kutetana. Hakuna kheri katika minong'ono mingi ya watu. Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au kaamrisha jambo jema, au islahin baina nnas, au kutengeneza baina ya watu. Huyo ndo ana kheri, anaamurisha mema, anakataza mabaya, anaamurisha sadaka, anaamurisha kufanya suluhu baina ya watu, watu wawe kitu kimoja, watu wasigombane. Waqala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum, je, niwaambieni, biafdala min darajati siyami walqiyam wassadaqa, je, nikwambieni biafdala, kwa kitu bora, min darajati siyam, kuliko daraja ya kufunga, walqiyam, na daraja ya kusimama, yani kusimama katika swala.
Wasadaqa, na kutoa sadaka. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini usituambie wa mtume wa Allah, tuambie kitu ambacho ni bora kuliko kufunga, kuliko kusimama, kuliko kutoa sadaka. Qala islahu dhati albayn, akasema ni kutengeneza dhati albaini, yani mafungamano baina ya watu. Islahi dhati albaini, kusuluhisha dhati albaini, mafungamano baina ya watu, yale mafungamano ambayo yameharibika, kutengeneza yale mafungamano, kuyarejesha upya, kuyaboresha, ni katika ibada kubwa ambazo zinazidi kutoa sadaka, kufunga na kusimama katika swala. Qala islahu dhati albaini, kutengeneza dhati albaini, baina ya mafungamano ya watu, kusuluhisha mafungamano ya watu ambayo yameharibika. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ukiona Waislamu wawili wanavutana, wana mgogoro, wana malumbano, fanya haraka kuwasuluhisha, ni katika ibada kubwa. Anasema si maneno tu, toa juhudi, kaa na hao watu, zungumza nao, tengeneza yale yaliyoharibika baina yao, ni katika ibada kubwa. Qala islahu dhati albaini, kusuluhisha dhati albaini, mafungamano. Fa inna fasada dhati albain, kuharibika mafungamano, hiya alhaliqa. Fa inna fasada dhati albain, kuharibika mafungamano ya watu, mafungamano ya Waislamu, hiya alhaliqa, ni jambo lenye kunyoa. Linanyoa nini? Wa fi riwaya, na katika riwaya Mtume anasema la aqulu haliqatu sha'r, sisemi kwamba linanyoa nywele, sisemi linanyoa nywele hili jambo, walakin haliqatu din, hili jambo linanyoa dini. Dini na dini inakuwa chini, imani inakuwa chini, kheri zinakuwa chini. Dini inanyolewa na nini? Inaharibiwa na nini? Na mivutano na migongano na mitafaruku isiyoisha baina ya Waislamu. Angalia, hiyo ni hadithi adhim katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukawakumbusha wale wanaogombana kwa hii hadithi, kama katika nafsi zao kuna kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hii hadithi itawarudisha nyuma, watakaa na kuzungumza na kufanya suluhu baina yao. Fa ayu darajatin a'zam min hadhihi daraja, ni daraja ipi kubwa kuliko hii daraja? Allati zada biha ala ummahati alfadail, ambayo imezidi ummahati alfadail, zile fadhila kubwa, zile fadhila mama, as-sala, sala, wasiyam, na funga, wasadaqa, na sadaka, zote zinazidiwa na kuwasuluhisha watu na kuunganisha watu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, wallahi hamwingii peponi mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtokuwa na imani iliyokamilika mpaka mpendane. Afala ukhbirukum bishai'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi niwaambie kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toeni salamu baina yenu, mwe mnasalimiana, hiyo inaleta mahaba baina yenu. Farattaba sallallahu alayhi wasallam dukhul aljanna ala wujudi aliman, akafungamanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam dukhul aljanna, kuingia peponi, ala wujudi aliman, juu ya kuwepo imani. Kuingia peponi ni kwa imani. Yule ambaye sio muumini hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warattaba wujuda al-iman, akafungamanisha kuwepo imani ala husuli tahab, juu ya kuwepo kupendana. Imani itakuwa imekamilika kama Waislamu wanapendana. Imani inapungua na kushuka Kama Waislamu wana mizozo, hawapendani, wanachukiana. Warataba wujud al-iman, akafungamanisha kuwepo iman ala husuli tahab, juu ya kuwepo kupendana, alladhi, kupendana ambako huwa sababu litilafi, ni sababu ya kuwa kitu kimoja, ni sababu ya kuungana. Wanabaha ala dawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatanabaisha dawa. Dawa ya kuwa kitu kimoja ni nini? Dawa ya kupendana ni nini? Wanabaha ala dawa, akatanabaisha dawa lihadha, ya hili jambo, biifshai salam, kwa kutoa salamu. Sasa hivi kuna Waislamu wanawapita wenzao hawasalimii. Kuna baadhi ya watu unamsalimia vizuri kabisa, kwa sababu inaonyesha ni Muislamu, hata kama humjui, lakini angalia anavyokuangalia kwa jicho ambalo mpaka unajiuliza, kwa kumsalimia nimekosea? Anakuja kuitikia salamu, unakaribia chooni kule, huyu bwana nimekula nini kwake, mbona hanidai? Unakuwa na maswali mengi. Yaani kuna baadhi ya watu wako hivyo. Lianna lina alkalam, kwa sababu laini wa maneno, alladhi min ajlihi ifsha'u salam, ambao kwa ajili yake ni kutoa lianna lina alkalam, kwa sababu laini wa maneno, alladhi min ajlihi ifsha'u salam, ambao kwa ajili yake tunatoa salam, min akbari dawai lidhalika, ni katika vivutiaji vikubwa vya hayo, yani ni katika vivutiaji vya kupendana na kuwa kitu kimoja. Kuna faida hapa nimeiandika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na masuala ya salamu. Allah anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, mkisalimiwa rejesheni salamu ambayo ni nzuri zaidi. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni bora zaidi. Au rudduha, urejesheni mfano wake. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mfano wake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema mwishoni mwa aya ya salam, Allah akasema mwishoni mwa aya ya salam, inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu anakihesabu. Wakasema wanachuoni, Allah subhanahu wa ta'ala amemalizia na huu maliziaji, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila kitu ni mwenye kuhesabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapuzia salamu, wanaona ni kitu cha kawaida, hata kama nimeacha hamna shida. Kwa hiyo wafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hichi kitu anakihesabu, anakiandika. Tumeelewana mashekhe? Inna Allah ala kulli shay'in hasiba. Alafu akasema wanachuoni, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha, mkisalimiwa fahayyu, hii fa ina maana gani katika aya fahayyu biahsana minha? Wanasema hii fa inaonyesha kwamba salamu inajibiwa haraka. Mtu amekusalimia, unajitahidi unajibu salamu haraka, sio kama unavyofanya baadhi ya watu, umemsalimia anakuangalia, anakutizama, anakuja kuitikia wewe uko kule kwenye ule mti, lau kwa sauti kubwa mpaka unajiuliza, sasa nimefanyaje huyu bwana huyu, sasa anaweza hata kaniua huyu. Hayo sio maadili ya Uislamu ambayo tumefundishwa katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in.